Amani Joachim na makaka Joshua Simon Magawa au Pancho. Tunafahamiana sasa kwa kipindi cha miaka 10 na kwangu amekuwa kama ndugu kwa sababu tumekuwa tunaishi pamoja kwa kipindi cha miaka kama 4, nyumba moja. Wiki kama 2 zilizopita kuna raia wa Kijerumani walikutana naye wakapenda kazi zake na wakawa wanataka kufanya kitu naye. Tulifanya mkutano wa kwanza na vitu vikaenda vizuri, na mkutano wa pili ndo ulikuwa kwamba tunatakiwa tukutane katika kisiwa cha MBUDYA kwa sababu wao ilikuwa ni siku ya mapumziko. Kwa hiyo mimi nilitoka kwenye shughuli zangu asubuhi, nikamkuta Joshua tayari ameshajiandaa na anasema kwamba hao wageni watatupitia na tutaondoka, tutaenda wote. Tukatoka majira ya saa 4. Majira ya saa 4 tukatoka tukaelekea eneo la Belinda, ni hoteli ambayo kuna kodishwa boti za kwenda kwenye kisiwa cha MBUDYA. Tukafika kule tukaanza kuongea masuala ya biashara na baadaye mambo yakakaa vizuri, tukiwa tuna furaha. Joshua na wale wazungu wawili wakatoka wakaenda kwenye maji. Kwa kipindi kifupi wakarudi. Mimi nilikuwa nimekaa tu kwenye kiti nalinda mizigo. Tena tukaendelea tena kuongea na kujadili kuhusiana na mkataba na nini ambacho kinatakiwa. Na baada ya muda wakarudi tena kwenye maji. Wakarudi kwenye maji na wakaogelea tena kwa mara ya pili, alafu wakarudi tena kukaa kwenye meza. Tulikuwa tunakula chakula kwa muda huo wa mchana, na kwa kuwa mimi ni mtaalamu wa, mimi ni wakili, kwa hiyo nilikuwa ni wakati wangu sasa wa kujadili vipengele vya mkataba unafanana vipi na utakuwa vipi na nini kinachoendelea. Ilipofika muda wa kujadili nini kinachoendelea katika mkataba, ikabidi sasa Joshua aweze kutoka. Muda huo yeye alikuwa ameshamaliza kazi yake kama mtayarishaji wa muziki na ameshaelewa kila kitu ambacho kinaendelea. Kwa hiyo mimi kama mwanasheria nikawa nimebakia na wale wazungu, tukawa tunajaribu kujadili nini kiingie katika mkataba. Yeye ndo akatoka akaenda kwenye maji kuogelea. Baada ya dakika kama 20 hivi, tukaja watu wakaanza kukimbilia baharini. Na tulikuwa hatuelewi nini ambacho kinaendelea. Lakini tukaja kushtuliwa kwamba mdogo wenu amepata tatizo. Tukatoka na kukimbilia baharini na kukuta kwamba amelala kwenye mchanga, watu wamemzunguka na hawajui cha kufanya. Mimi nilikuwa ni mtu wa kwanza kuinama chini na kujaribu kuanza kumpa huduma ya kwanza, kutoa maji ambayo alikuwa amemeza inavyoonekana, lakini bado alikuwa anapumua. Nguvu ziliniisha. Nafikiri baada ya hapo yule mzungu mwingine ndo ana utaalamu zaidi, kwa sababu wao wameishi nchi nyingi, kwa hiyo wanajua namna zaidi ya kutoa huduma ya kwanza. Kwa hiyo alikuwa anamsukuma kwenye kifua na maji yanatoka, na alikuwa vile vile anampa huduma ya mdomo kwa mdomo, kwa maana anajaribu kunyonya yale maji kutoka kwenye mdomo ambayo yameingia kwenye mapafu. Ikafanyika maamuzi ya haraka haraka ya kwamba huduma ya kwanza ifanyike wakati wanampeleka kwenye boti na kuelekea sehemu ya hospitali ya karibu. Kwa hiyo ndicho kilichofanyika. Boti ikawashwa kutoka kwenye kisiwa na wakaamua kumpeleka kwenye hospitali ya karibu iliyo Kunduchi Mtongani. Na mimi nilibakia nyuma kidogo nikiwa nimechanganyikiwa, nikawa nakusanya vifaa ambavyo tulikuwa tumekuja navyo pale, na tukachukua boti ya pili tukiwa nyuma ya Joshua ambaye tayari alikuwa yuko kwenye boti na kwenye meli. By the time tunafika kwenye hospitali, Tukakaribishwa, tukaambiwa kwamba, nikaambiwa nikae chini kwamba mdogo wako yuko okay, anapumua na yuko katika chumba cha daktari na anapewa huduma ya kwanza. Kwa hiyo tukawa tumesubirishwa nje, nikamwambia labda kama mnanidanganya mniambie tu ukweli. Wakaniambia hakuna shida yoyote, Joshua anapumua, wewe tulia. Nesi akaja akanithibitishia hilo hilo pia kwamba alikuwa anapumua. Baada ya dakika 15 baadaye nafikiri ndo nikaitwa pembeni, nikaambiwa kwamba Joshua hatupo naye tena, na walijaribu kila kitu ambacho walichojaribu kufanya kama madaktari, lakini ilishindikana. Na huo ndo ulikuwa ndo umauti wake ulimfika pale katika hospitali ya Kunduchi Mtongani. Tulitoa pale mwili wake na kupeleka katika hospitali ya Lugalo kuhifadhi, na taratibu nyingine za maziko zilianza kuendelea kuanzia Jumanne usiku mpaka siku ya leo tuko hapa kumpeleka mdogo wetu, ndugu yetu, mwanetu katika nyumba ya milele. Mimi kama kaka yake ambaye nimeishi naye kwa muda mrefu sana, naweza nikasema kwamba Joshua ni mchapakazi. Na kule kisiwani kilichotupeleka ilikuwa ni biashara. Mwaka 2018 huu tumeenda mara 4, na mara zote zilikuwa ni kwa ajili tu ya kujaribu kufanya biashara. Alikuwa ana shoot videos kwa ajili ya wasanii wake. Kwa hiyo alikuwa anatafuta location kule kwenye kisiwa cha MBUDYA, na aliweza kufanikiwa mara nyingi kufanya hivyo. Na hata siku ile wakati tunaongea biashara pia alichomoka kidogo akaenda kutafuta pia maeneo ambayo yanapendeza kufanya hiyo kushoot zile video za muziki. Ni mchapakazi kiukweli, na muda wote alikuwa ni mtu ambaye anafikiria, alikuwa na malengo ya kibiashara muda wote. Tutamkosa na pengo lake kiukweli halitoweza kuzibika. Mungu ametoa, Mungu ametoa, jina lake lihimidiwe.